Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninayo furaha kuwepo mahali hapa tena mchana wa leo kuzungumza na wewe mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri kabisa cha Prayer Zone. Kwa majina yangu naitwa Pastor Happy Yuda wa kanisa la NLGCC lililopo Kijichi Shelibi. Ninayo furaha sana kuwepo mahali hapa mchana wa leo kuzungumza na wewe mpenzi mtazamaji. Ninaomba uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Tutaenda kujifunza neno la Mungu na hapo baadaye nitakuwa nikipokea simu kwa ajili ya kukuombea na kukusaidia vitu mbalimbali. Siku ya leo tutaenda kujifunza somo linalosema kibali. Kibali ni nini na kibali kimefanya nini? Tutajifunza na tutajua nini maana ya kibali. Tutaenda kusoma kitabu cha Esta 5 mstari wa 2. Esta 5 mstari wa 2, Biblia inasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu. Tukaombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana, asante kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye anatazama kipindi cha Prayer Zone wakati huu, mahali popote alipo. Ninaomba neema yako, nguvu, kibali kikaambatane naye kuanzia mwanzo wa somo hili. Mungu, somo hili likalete mbegu na neema juu ya kila mtu ambaye atalisikia mahali popote pale. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Amina. Mpenzi mtazamaji, natamani tukajifunze nini maana ya kibali na je, kibali kimefanya nini? Natamani tukajue nini maana ya kibali. Kibali ni upendeleo au neema, ni kukubaliwa na Mungu na kukubaliwa na watu kwa maana inayoleta baraka. Haleluya! Kibali ni upendeleo au neema, ni kukubaliwa na Mungu au watu kwa namna inayoleta baraka. Kibali ni upendeleo wa Mungu. Kibali ni neema ambayo inatoka kwa Mungu. Kibali ni upendeleo. Mungu ukiona wewe vitu vyako vingi vinaenda, ujue umepata upendeleo kutoka kwa Mungu, na ujue pia umepata kibali kutoka kwa Mungu. Pia kibali ni msaada unaotoka kwa Mungu. Kibali ni msaada unaotoka kwa Mungu. Kibali ni msaada unaotoka kwa Mungu. Tutaenda kusoma kitabu cha Mithali. Tutaenda kusoma Mithali 3 na ule mstari wa 3, tukaone hapo. Tutasoma Mithali 3 na ule mstari wa 3. Biblia inasema nini? Biblia inasema katika Mithali 3 mstari wa 3, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifungane shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Biblia inatuambia katika mstari wa 4, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Kibali nimesema ni upendeleo au ni neema inayotoka kwa Mungu. Haleluya, ni upendeleo. Katika Mithali pia maandiko yanatuambia ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri kutoka kwa Mungu. Mpenzi mtazamaji, nataka tukajifunze nini maana ya kibali. Tumeona hapo mwanzoni kuwa kibali ni upendeleo au ni neema inayotoka kwa Mungu. Nataka tukajifunze mtu mwenye kibali ni mtu wa namna gani? Je, watu wote wana kibali? Kila mtu ana kibali? Nataka tukajifunze kibali kiko kwa namna gani, au ni watu gani hao ambao wana kibali hicho. Na kibali kinatoka kwa Mungu. Unaweza ukawa na kibali cha kupendwa na watu, unaweza ukawa na kibali cha kusikilizwa na watu, unaweza ukawa na kibali, unaweza ukawa ni mdogo lakini una kibali cha kusikilizwa na watu wakubwa, una kibali cha kusikilizwa hata na watoto. Unaweza ukaona namna gani kama hauna kibali utakavyokuwa ukipitia nyakati ngumu. Ukiwa hauna kibali, kila mahali ambapo utakanyaga hauwezi kukubalika na watu. Tunaona kwa mfano mzuri, wewe ni mfanyakazi uko ofisini, kama hauna kibali kwa bosi wako, kazi yako itakuwa ni ngumu sana. Tutoe mfano, wewe ni mwanandoa, umeolewa, ni mama, ni binti, ni dada, Kama hauna kibali kwa mume wako, ndoa yako itakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tunajifunza kibali ni kitu cha muhimu sana katika maisha. Kama hauna kibali hauwezi kufanikiwa. Kama hauna kibali mambo yako hayawezi kufanikiwa. Kibali ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na kibali pia ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo ambaye anamwamini Mungu. Tunaona kama hauna kibali hata baraka za Mungu haziwezi kukufuata. Kama hauna kibali neema ya Mungu haiwezi kukufuata. Kama hauna kibali, tunaona hata unapoenda mbele za Mungu kuomba, kama usipopata kibali mbele za Mungu, Mungu hawezi kukusikiliza. Ni lazima uwe na kibali. Ukipate kibali cha Mungu ndipo upeleke maombi yako na haja zako kwa Mungu. Kwa hiyo nataka tukajifunze mchana wa leo kibali. Tukajifunze kibali. Inawezekana unanitazama mpenzi mtazamaji hapo ulipo, ulishapoteza kibali. Ulipoteza kibali kwa Mungu, ulipoteza kibali kwa watu, ulipoteza kibali kwa bosi, ulipoteza kibali hata kwenye ndoa yako, ulipoteza kibali hata kwa watoto wako. Nataka tukajifunze ni namna gani ya kurejesha hicho kibali ambacho kimepotea. Inawezekana ulikipoteza pasipo kujua, au inawezekana ulipoteza kibali ukiwa unajua, kwa sababu tutaenda kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanaondoa kibali kwa mtu yoyote. Tutaenda kujifunza ni namna gani unaweza ukaondokewa na kibali, ni mambo gani ambayo yanaweza yakaondoa kibali katika maisha yako. Inaweza ikawa wewe ni mtumishi, ulikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, ulikuwa unasikilizwa na watu, Mungu alikuwa anakutumia, lakini sasa hivi hauoni, hausikii hata sauti ya Mungu, hauoni hata uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Unajiona kabisa uko peke yako, unafanya mambo peke yako. Hapo wewe umepoteza kibali cha Mungu. Ukijiona umefikia hatua ambayo hausikii sauti ya Mungu, hauyasikii maelekezo ya Mungu, hausikii hata ile hofu ya Mungu, wewe unaonyesha dhahiri kabisa kile kibali cha Mungu hakipo na wewe. Kile kibali cha Mungu kimeshapotea kabisa kwenye maisha yako. Nataka tukajifunze mambo gani ambayo yanaondoa kibali kwenye maisha ya mtu ambaye ameokoka au kwenye maisha ya mtu ambaye anamtumainia Mungu. Ni mambo gani hayo ambayo yanaondoa kibali? Jambo la kwanza, dhambi inaondoa kibali. Dhambi inaondoa kibali. Dhambi inaondoa kibali. Dhambi inaondoa kibali. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unaishi kwenye maisha ya dhambi, hauwezi kutembea na kibali cha Mungu. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, hauwezi kutembea na kibali cha Mungu. Dhambi inaondoa kibali kwa mtu yoyote yule. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtendakazi, umeokoka, lakini umekuwa ukitenda dhambi zile za kujirudia rudia. Kuna dhambi nyingine ni zile dhambi za sirini ambazo wewe unajua kabisa mimi mchungaji wangu hajui kama mimi natenda dhambi. Na ukienda kanisani watu wanakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, wanakuona wewe unafaa, lakini kwenye moyo wako unajijua kabisa wewe zipo dhambi ambazo unazifanya za sirini ambazo watu hawazioni. Lakini usisahau hizo dhambi za sirini yeye Mungu anaziona. Kwa hiyo hizo dhambi za sirini zinaondoa kibali. Zinaondoa kibali mbele za Mungu, zinaondoa kibali. Umekuwa ukifanya dhambi za sirini mara kwa mara, unaenda mbele za Mungu unaomba na mtumishi anakuona wewe bado upo imara, lakini katika moyo wako ile dhambi inakuua. Ile dhambi inaua utu wako wa ndani. Haleluya. Na ile dhambi inakuondolea kibali. Itakuondolea kibali kwenye kazi, itakuondolea kibali kwenye biashara. Utajiona wewe ulikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini utaona mara unaanza kushuka. Kwa nini? Kibali cha Mungu kimeondoka. Kibali cha Mungu hakipo na wewe. Mpendwa, usipokuwa na kibali hauwezi kufanikiwa. Usipokuwa na kibali hata kwa watu tunaona namna gani. Watu wasipokusikiliza hauwezi kufanya chochote. Unaweza ukawa una maono makubwa, unaweza ukawa una future kubwa, una vitu vikubwa kwenye maisha yako umevibeba, lakini kama watu hawakusikilizi, kama hauna kibali kwa watu, utaongea wapi? Hauwezi kuongea. Ni lazima uwe na kibali ndipo watu wakusikilize, uwasilishe yale maono ulionayo kwao, na ndipo yaanze kufanyiwa kazi. Lakini kama hauna kibali, Watu wasipokusikiliza, utakuwa una vitu vikubwa lakini haviwezi kufanya kazi kwa sababu hamna watu ambao wanakusikiliza. Kwa hiyo kibali ni kitu cha muhimu sana katika nyakati zote za mwanadamu, nyakati za maisha ya humu duniani. Kama hauna kibali, hauwezi kufanikiwa. Kama hauna kibali, mpendwa, utastruggle sana, hauwezi kufanikiwa. Kibali ni kila kitu. Tumejifunza hapo kwenye kitabu cha Esther. Ngoja turudi hapo kwenye kitabu cha Esther tukaone kwenye kitabu kile cha Esther na ule mstari wa 5 sura ya 2. Tumeona maandiko yanatuambia hivi: ikawa mfalme alipomuona malikia amesimama uani, yeye akapata kibali. Mfalme alipomuona malikia tayari alipata kibali. Je, wewe umepata kibali mbele za Mungu? Umepata kibali kwa bosi wako ambaye unafanya kazi? Umepata kibali kwenye hiyo biashara? Je, umepata kibali kwenye hiyo ndoa yako? Wewe ni mke, ni mume, umepata kibali? Umepata kibali hata shuleni kwa walimu? Je, umepata kibali? Nataka tukajifunze, kibali ni kila kitu katika maisha yetu. Tunapokuwa tunafanya kazi, tunaamka asubuhi. Unapoamka asubuhi, mwambie Mungu, ninaomba kibali. Ninapoenda mbele za watu ukanipe kibali. Nitakaposimama, unaweza ukasimama usiongee pointi, usiongee vitu vya maana, lakini kwa sababu una kibali cha kimungu, watu wakakusikiliza, watu wakabarikiwa, watu wakafunguliwa. Vile tu unavyoongea watu wakapona, vile tu unavyoongea watu waliokuwa wamefungwa wakafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu unacho kibali cha kimungu. Kibali cha Mungu kiko na wewe. Kwa hiyo unapoanza siku tu, inapofika asubuhi, kabla hujaenda kwenye majukumu yako, hakikisha unamwambia Mungu, ninaomba kibali. Ninapoenda kazini, mwambie Mungu, ninaomba kibali juu ya bosi wangu. Mwambie Mungu, ninaomba kibali kwenye biashara yangu. Kama hauna kibali, mpendwa, unaweza ukawa na biashara nzuri, lakini wakija wateja wanaenda kwingine. Kwa nini? Hauna kibali. Unaweza ukawa unauza matunda mazuri na jirani yako naye anauza matunda ambayo ni ya kawaida tu, lakini akija mteja anaenda kwenye yale matunda ya kawaida. Kwa nini asije kwako? Hauna kibali. Hauna kibali. Ukiwa na kibali watu watakuja tu. Ukiwa na kibali, hata kama una biashara ambayo haieleweki, watu watakukimbilia. Ukiwa na kibali, hata kama wewe haufanyi vizuri, utaona tu watu, yani hautatumia nguvu nyingi kujielezea kwa watu. Mungu mwenyewe atajielezea. Kile kibali kilichoko ndani yako kitajielezea kwa watu. Kwa hiyo kibali ni kila kitu katika maisha yetu. Hata makazini tunaona wapo katika kazi tunaona kuna wengine ni wasomi ambao ukiangalia hata vyeti vyao wana CV nzuri kuliko wewe, wana elimu nzuri kuliko wewe, lakini unaweza ukashangaa wewe ambaye ukiangalia cheti chako kinaonyesha CV yako ni ya kawaida, unapata kibali, unapata kibali kwa bosi. Lakini kuna wenzio ambao ni wazuri na ni bora kuliko wewe, lakini bosi amekuona wewe. Kwa nini? Unacho kibali cha Mungu. Mpendwa, tamani kuwa na kibali cha Mungu. Tamani kutembea na kibali cha Mungu. Tamani kufanya kazi ukiwa na kibali cha Mungu. Ukiwa na kibali cha Mungu, kila mahali utaingia, kila mahali utakanyaga, kwa sababu una kibali cha Mungu. Mahali popote watu watakutafuta, sio wewe utawatafuta watu, hapana, watu watakutafuta wewe usiku na mchana. Kwa nini? Unacho kibali cha Mungu. Mungu akikupa kibali, hata mataifa watakutafuta, watu kutoka mbali watakutafuta, watakutafuta, watakufata. Tunaona Yesu alipozaliwa, nyota yake ilipowaka, mamajusi kutoka mbali waliitafuta nyota yake, walimtafuta mtoto Yesu. Kwa nini? Nyota yake iling'aa. Alizaliwa Yesu akiwa na kibali. Tunaona watu walimtafuta, sio yeye aliwatafuta, ila watu walimtafuta. Huyu aliyezaliwa yuko wapi? Twende tukamuone. Wakampelekea na zawadi. Kwa nini? Alizaliwa na nyota yake iling'aa. Tayari alizaliwa na kibali cha Mungu. Mungu alishampa kibali. Kwa hiyo mpendwa, tamani kibali cha Mungu kitembee na wewe. Ukiwa na kibali cha Mungu katika maisha haya, maisha yako yatakuwa ni mazuri. Watu watakufurahia, kwa sababu Mungu akikupa kibali, atakupa kibali pia kwa watu.
Mahali popote ambapo utaenda, mahali ambapo utaongea, utaona watu wanatamani kukusikiliza. Watu hata utakapokuwa ukiongea, watu watatamani usimalize kuongea, waendelee tu kukusikiliza zaidi na zaidi. Kwa nini? Una kibali. Kila neno unaloliongea linakuwa lina baraka. Kila neno ambalo utakuwa ukiliongea litakuwa likigusa mioyo ya watu, litakuwa likigusa maisha ya watu. Kwa nini? Unacho kibali cha Mungu ndani yako. Na ukiwa na kibali cha Mungu, mahali popote pale ambapo utasimama, Mungu atakupa ujumbe ambao utaendana na wale watu. Mungu atakupa ujumbe ambao utagusa maisha ya wale watu kwenye mazingira ambayo utakuwepo. Kwa nini? Unacho kibali cha kimungu. Hautatumia akili zako, hautatumia ujuzi wako, hautatumia elimu yako, bali Mungu atakuongoza kwa sababu unacho kibali cha Mungu. Nimetoka kusema mambo ambayo yanaondoa kibali kwa mtu ni dhambi. Dhambi inaondoa kibali. Dhambi inaondoa kibali. Hakikisha unaishi maisha ambayo si ya dhambi. Hakikisha unaishi maisha ya kumcha Mungu. Unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili usiondoe kibali ambacho Mungu amekupa, ili usiondoe kibali ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Wewe unaweza ukawa ni mtumishi mzuri hapo ulipo unanitazama, unajipa moyo kwamba mbona mimi bado naendelea kusimama. Mpendwa, kibali cha Mungu kimeshaondoka. Na Mungu akiondoa kibali hakiondoi tu hivi mara moja. Kuna muda utajiona kabisa hapa naenda peke yangu. Utaona kabisa hapa nafanya peke yangu, si kwa maelekezo ya Mungu. Utaona kabisa unafanya peke yako, na utaona kabisa kibali cha Mungu kilishakuacha, hakipo na wewe, unatembea peke yako, hautembei na Mungu. Nikasema pia pointi ya pili, dhambi za sirini zinaondoa kibali. Zile dhambi za sirini, acha. Acha kufanya dhambi za sirini, acha. Dhambi za sirini zinaondoa kibali. Unaweza ukawa unajidanganya kwamba mimi nafanya, hamna mtu anayeniona, shemasi anioni, mzee wa kanisa anioni, ngoja tu niingie hapa mara moja nitatoka. Zile dhambi za sirini Mungu anaona, na maandiko yanatuambia Mungu wetu anaona, anaona sirini, anaona. Kwa hiyo Mungu anaona, na kama Mungu anaona, tunaona dhambi yoyote ile inaondoa kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo zile dhambi za sirini hakikisha unaziacha, usizifanye ili uwe na kibali cha Mungu. Achana na dhambi zile za sirini. Na dhambi ambayo imekuwa ni kubwa sana, inatesa watu, dhambi ya uzinzi inaondoa kibali. Inaondoa kibali. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umekuwa mtumishi mzuri, watu wanabarikiwa na wewe, lakini uzinzi umekuwa ukiufanya usiku na mchana. Hautamuona Mungu kwenye maisha yako, hautaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Zaidi sana utajidanganya tu, lakini Mungu hawezi kutembea na wewe. Mungu hatembei na watu wazinzi. Mungu anatembea na watu watakatifu, watu walio safi. Walio wengi sasa hivi wanajidanganya, nitafanya nitatubu, nitafanya nitatubu. Tunaona kwa mtumishi wa Mungu Daudi, ilimgharimu miaka 3 kukaa anatengeneza na Mungu. Miaka 3 ilimgharimu. Starehe ya siku moja ya masaa machache, lakini ilimgharimu muda mrefu. Ilimgharimu kukirejesha kile kibali cha Mungu. Ilimgharimu, ingawa alijua amefanya kosa na akaamua kurudi kwa Mungu, lakini tunaona namna gani ambavyo ilimgharimu Daudi. Ndivyo hivyo kwetu sisi. Usijidanganye kwamba nitafanya dhambi hii nitatubu, nitafanya dhambi nitarudi kwa Mungu, sababu Mungu anasema anasamehe mara 7 70. Mpendo, itakugharimu usiku na mchana. Dhambi yoyote ambayo unaifanya lazima utailipia gharama. Kwa namna yoyote utailipia gharama. Unaweza ukasema nimetubu, Mungu ameshanisamehe, lakini ipo gharama ambayo utalipa kwa ajili ya ile dhambi. Haitaenda hivi hivi. Hauwezi ukazini alafu ukatubu ukategemea Mungu, Mungu ameshanisamehe. Ipo gharama ambayo utalipa juu ya ile dhambi. Maandiko yanatuambia Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anaturehemu. Tunaposema kuturehemu, anatuhurumia. Lakini katika kutuhurumia ipo adhabu ambayo tutaitumikia juu ya ile dhambi. Moja ya adhabu ni kukosa kibali. Mungu ataondoa kibali. Na Mungu akiondoa kibali juu yako, sawa utafanya huduma, lakini utafanya huduma kwa akili zako.
Hautafanya huduma kwa kuongozwa na Mungu, kwa kuongozwa na Roho, utafanya kwa akili zako. Ndio ile itafika hatua hata washirika ulionao hawakuelewi. Maana itafika hatua sasa hata mafundisho unaowahubiria watakuwa hawaelewi chochote kutoka kwako, hawapokei chochote kutoka kwako. Kwa nini? Ulishapoteza kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu hakipo na wewe. Kibali cha Mungu hakipo na wewe. Kwa hiyo hasara za mtu ambaye amekosa kibali, zipo hasara nyingi sana. Ukikosa kibali katika dunia hii utaishi maisha ya hasara. Utaishi maisha ya kulia usiku na mchana. Hautakuwa na furaha, hautakuwa na, ukikosa kibali cha Mungu, mpendwa, maisha yako yatastruggle sana. Maisha yako yatakuwa ni ya machozi, maisha yako yatakuwa ni ya kilio ukikosa kibali. Zipo hasara za kukosa kibali kwa mtu yoyote yule. Wewe umeokoka, unamtumikia Mungu, lakini hauna kibali, hautayaona matunda ya wokovu wako, hautaiona furaha ya wokovu kama hauna kibali. Zipo hasara za mtu aliyekosa kibali. Hasara ya kwanza, ukikosa kibali cha kimungu, ulinzi wa Mungu hautakuwa na wewe. Ulinzi wa Mungu, utaukosa ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Na tunaona maisha ya sasa hivi kama Mungu, maana maandiko yanatuambia yeye Mungu asipoulinda mji, alindaye anakesha bure. Mungu asipokulinda hauwezi kufanya chochote. Hautaweza kufanya chochote Mungu asipokulinda. Unaweza ukajidanganya, sawa, mimi naweza nikaamka asubuhi nikaenda kwenye mambo yangu nikarudi, lakini maandiko ya Bwana asipolinda mji, anayelinda anakesha bure. Utajikuta siku yako nzima 95% umepoteza. Utapoteza vitu vingi. Kwa nini? Hauna kibali. Utashangaa wenzio wanafanya biashara, wanarudi na faida nyingi nyumbani, lakini wewe hamna kitu. Kwa nini? Hauna ulinzi wa Mungu. Ulinzi, utapoteza ulinzi ukiwa hauna kibali. Hauwezi kuwa na ulinzi wa Mungu. Watoto wako wataharibiwa na dunia, ndoa yako itaharibiwa na michepuko, elimu yako haitakusaidia chochote, biashara yako yaani hautaona faida kwenye biashara. Utakapokuwa ukienda kazini, bosi akikuangalia haoni faida ya wewe. Zaidi sana atakwambia wewe sioni kazi unaofanya hapa. Kwa sababu gani? Hauna kibali cha Mungu. Ukikosa, moja ya hasara ya kukosa kibali cha Mungu ni kukosa ulinzi wa kimungu. Usipokuwa na ulinzi wa kimungu, utakuwa na watoto wazuri lakini wataishia kuwa makahaba. Utakuwa na watoto wazuri wataishia kuwa wavutaji bangi, wataishia kula madawa ya kulevya, wataishia kuwa wezi, wataishia kuwa vibaka. Kwa nini? Hauna ulinzi wa kimungu. Tunaona namna gani kibali ni cha muhimu sana. Kibali ni cha muhimu sana katika dunia hii iliyochafuka. Kama hauna kibali, kama hauna ulinzi wa Mungu, mpendwa, hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa. Dunia hii tulionayo ni dunia iliyojaa uharibifu, dunia iliyojaa vitu viovu, vichafu. Na kumbuka kwenye dunia hiyo hiyo wapo watoto wako umo duniani. Je, kama ulinzi wa Mungu haupo, au watoto wako wataweza kufanikiwa? Kama ulinzi wa Mungu haupo, au watoto wako wataweza kushinda kwenye hiyo michafuko ya ulimwengu, kwenye hiyo michafuko ya duniani? Kama ulinzi wa Mungu haupo, ni lazima utafakari. Je, watoto wako wataweza kupona? Wataweza kupona katikati ya hayo mambo yako duniani? Wataweza kupona? Una wasichana wazuri katika ulimwengu huu wa sasa. Kama ulinzi wa Mungu haupo, au wasichana wazuri wataweza kupona? Ni lazima utafakari. Hizi ni hasara za mtu ambaye anakosa kibali. Ulinzi wa Mungu hautokuwa na wewe. Na jambo la pili, milango yako yote itafungwa. Utajiona wewe ni msomi mzuri, umesoma, una cheti kizuri, kina CV nzuri, lakini kila unapoenda kuomba kazi haupati. Kwa nini? Hauna kibali. Kibali chako kilishapotea. Inaweza ikawa ulikuwa unacho kibali lakini kimepotea kwa sababu kadha wa kadha. Hasara ya mtu ambaye amekosa kibali, milango yake imefungwa. Kila utakapokuwa ukijaribu hakuna mafanikio. Utapata mtaji, utaanza biashara, lakini ile biashara itaishia njiani. Kwa nini? Umekosa kibali.
Utaingia kazini, utafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili bosi anakuambia hapana, nilikuwa sihitaji mfanyakazi wa hivi. Kwa nini? Hauna kibali. Umepoteza kibali. Inaweza ikawa wewe ni msichana mzuri, mrembo, ambaye ukipita barabarani watu wanashtuka, vijana wanashtuka, lakini ndoa hauioni, hauipati. Na unaweza ukapata mahusiano mazuri, lakini mwanaume akakuchezea siku ya kwanza, ya pili akakuacha. Kwa nini? Hauna kibali. Hauna kibali. Ukijiangalia kwenye kioo hauna kasoro yoyote, lakini wanaume wa kukuoa hawapo. Wanakuja wanakudanganya, wanakutumia, wanakuacha. Kwa nini? Hauna kibali. Ukiwa hauna kibali, hamna sehemu yoyote mpendwa utafanikiwa. Hamna sehemu yoyote utapenya kama hauna kibali. Unaweza ukaona anakuja mwanaume anajitambulisha, anataka kukuoa, anaenda na kwenu, anajitambulisha na kwa wazazi wako. Ikifika siku ya ndoa mwanaume anatokomea. Kwa nini? Kibali hakipo. Kile kibali hakipo. Kwa hiyo hata ule msukumo wa kimungu haupo, kumshinikiza wewe mwanaume haupo. Ukiwa hauna kibali, Mungu hatembei na wewe. Hata malaika zake hawatembei na wewe. Yaani wewe unatembea peke yako. Unajiongoza peke yako. Unaongozwa na akili zako. Haleluya. Kwa hiyo kibali ni kila kitu katika maisha ya mtu yoyote. Ukitaka ufanikiwe kwa namna yoyote, ni lazima uhakikishe kibali. Je, kibali cha Mungu kiko na wewe? Mungu anatembea na wewe. Mungu anatembea na wewe. Unapoamka asubuhi, kabla ya kufanya mambo yako yoyote, mwambie Mungu, ninapoanza hii siku ninaomba kibali chako kitembee na mimi. Mwambie Mungu, hii asubuhi yangu ninaiombea kibali. Itakapofika mchana ninauombea huo mchana kibali. Itakapofika jioni, hiyo jioni ninaiombea kibali. Utakapotembea na kibali cha Mungu, mpendwa, kila utakapokanyaga watu watakufurahia. Kila utakapoingia watu watakufurahia. Kwa nini? Unacho kibali cha Mungu. Kwa hiyo nimetaja hasara za mtu ambaye amekosa kibali au hasara za mtu ambaye amepoteza kibali cha Mungu. Nimesema hasara ya kwanza, utakosa ulinzi wa Mungu. Hasara ya pili, milango yako itafungwa. Milango yako mingi itafungwa. Kazini inaweza ikawa ni ulikuwa una kazi nzuri, una maisha mazuri, una nyumba, una magari. Utakapokosa kibali cha Mungu, utaona unaanza kupoteza kimoja baada ya kingine. Ulikuwa una nyumba, utajikuta umeuza, umelipa madeni, umelipa ada ya watoto. Ulikuwa una viwanja, unaanza kuuza kimoja kimoja, mwisho wa siku unabaki sifuri. Kwa nini? Umekosa kibali cha Mungu. Kwa hiyo ukikosa kibali cha Mungu utapoteza vitu vingi kwenye maisha yako. Na ukiwa hauna kibali cha Mungu hautafanikiwa kwenye kila kitu. Kwenye kazi za mikono yako hautafanikiwa. Utafanya na utaona unauzauza, lakini hautauza inavyotakiwa. Utaona kama nafanikiwa fanikiwa, lakini hautafanikiwa vile inavyotakiwa. Kwa sababu Mungu aliahidi kutubariki. Na sio kutubariki tu, alisema atatubariki baraka za kusukwa, yani zile za kumiminika, za kumwagika. Lakini sisi tunaona, mbona nafanya nauza. Wewe unauzauza tu, ila haujauza vile ambavyo Mungu anataka. Haujafikia kuuza vile ambavyo Mungu alikuwa amewaza kwamba huyu mtu atakuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania. Atakuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa wewe umekuwa mfanyabiashara tu, unauza Kariakoo hapo umeridhika. Kumbe Mungu hakutaka hivyo. Kutokana na wewe ulishapoteza kibali cha Mungu, unaridhika, unaona ni kawaida. Kumbe Mungu hayupo na wewe, alishakuacha. Mungu alishakukusudia wewe uwe mfanyabiashara mkubwa Tanzania, huko nje ya Tanzania watu wanakujua wewe ni mfanyabiashara. Lakini kwa sababu ulishapoteza kibali cha Mungu, Mungu alishakuacha. Hapo unafanya biashara ya mama ntilie, unauza sahani 5, umeridhika kabisa. Mungu nakushukuru. Hapana, Mungu hakutaka uishie kuwa mama ntilie. Mungu alitaka uwe na hoteli Tanzania, huko nje za Tanzania, uwe na mahoteli makubwa yaliyoandikwa jina lako. Mungu alitaka hivyo.
Unajiona hapo ulipo unalima, wewe ni mkulima, umelima mazao shambani, umevuna vigunia viwili vya mchele, unasema yani Mungu ninakushukuru. Mungu hakutaka hivyo. Mungu alitaka uwe mkulima mkubwa, watu wakujue na Mungu amrudishie utukufu. Lakini kwa sababu ulishapoteza kibali cha Mungu, unarizika, unaona yani hapa nimepata gunia nyingi sana. Mungu hakutaka hivyo. Utapata hasara nyingi sana. Utapata hasara nyingi sana kama utakuwa hauna kibali cha Mungu. Na moja ya hasara, hautafanikiwa. Hautafanikiwa kazini, hautafanikiwa kwenye biashara, hautafanikiwa kwenye ndoa, hautafanikiwa hata kwenye mahusiano. Ukiwa hauna kibali kwenye ndoa, unaweza ukaolewa ukapata neema tu ikakubeba ukaolewa. Lakini kama hauna kibali kwa mume wako, mpendwa, utastruggle sana. Utajitahidi kupika kila aina ya vyakula, lakini mume akirudi akila anaona umezidisha chumvi, umezidisha mafuta. Kwa nini? Hauna kibali. Hauna kibali. Utavaa, utapendeza, lakini mume akikuangalia anakuona kama kinyago. Kwa nini? Hauna kibali mbele zake. Kibali kilishapotea. Kwa hiyo natamani jioni ya leo na mchana wa leo, mpendwa, tukajifunze namna gani, tukamwombe Mungu jinsi gani ya kuweza kurejesha kibali ambacho kilipotea. Inawezekana Mungu alikupa kibali lakini ukakipoteza kwa sababu ya matendo yako mwenyewe. Inawezekana Mungu alishakupa kibali ukafanya dhambi ukaanguka, sawa, umetubu, lakini kile kibali cha Mungu bado. Maana kukirejesha kibali cha Mungu ni gharama. Kibali cha Mungu kinahitaji gharama. Tukasome kwenye kitabu cha Esther 4 na ule mstari wa 16. Esther 4 mstari wa 16, Biblia inasema uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Biblia inatuambia huyu ni Esther, alikuwa anamwambia ndugu yake Mordekai, anampa maelekezo ili aweze kuingia kwa mfalme. Akawa anampa maelekezo, waambie wote wafunge siku 3 usiku na mchana. Na tunaona majibu ya mfungo, majibu ya hawa watu ambao walifunga usiku na mchana bila kula wala kunywa. Tunaona majibu yao. Ukisoma hapa, ukija mbele hapa, tunaona Esther alivyoingia tu kwa mfalme akapata kibali. Kile kibali kilitokana na maombi ya watu. Kile kibali kilitokana na maombi ambayo Esther walikuwa wakiomba usiku na mchana siku 3 bila kula wala kunywa. Maandiko yanatuambia ndiposa Esther kwenye mstari wa 5 kitabu cha Esther, maandiko yanatuambia ikawa siku ya 3 Esther akajivika mavazi yake ya kifalme akasimama katika ua ndani ya nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya kifalme. Maandiko yanatuambia naye mfalme alipomuona akapata kibali. Mfalme alipomuona akapata kibali. Esther akapata kibali. Na tunaona ukishuka hapa chini, maandiko yanatuambia yale maombi yaliokuwa yakiombwa yalikuwa yanaombwa ili Esther apate kibali aingie kwa mfalme kinyume cha sheria, kinyume cha taratibu. Na tunaona majibu ya yale maombi. Esther aliyeweza kuingia kwa mfalme kinyume cha sheria, na alipofika mfalme alipomuona tu, maandiko yanatuambia akapata kibali. Mfalme akamwambia, sema chochote, hata nusu ya ufalme wangu nitafanya nini? Nitakupa. Esther hakutaka ufalme, alikuwa na mambo yake. Lakini tunaona kibali, namna gani kibali kilivyombeba Esther, namna gani kibali kilivyoweza kumsogeza karibu na mfalme.
Mpaka mfalme akasarenda, akamwambia hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Kwa nini? Esther alikuwa na kibali, na kile kibali hakikupatikana tu hivi hivi. Wako watu walilipa gharama za kuomba. Esther mwenyewe alilipa gharama, alikuwa kwenye nyumba ya kifalme ambayo ingekuwa ni wewe mpendwa hapo ungekuwa unakula asubuhi, mchana, jioni, lakini alikaa siku 3 usiku na mchana bila kula. Alilipia gharama kile kibali. Kibali hakiji hivi hivi. Kibali kilichopotea hakirejeshwi hivi hivi. Tunaona Daudi aliingia gharama ya miaka 3 kwa ajili ya kutengeneza yeye na Mungu, kwa ajili ya kurudisha kibali ambacho alikipoteza. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama mpenzi mtazamaji, wakati huu nataka nikwambie nini? Haujafika mwisho. Mungu hajakuacha bado, na Mungu wetu ni mwingi wa rehema na neema. Anaweza kukurejesha kibali kilichopotea kwenye maisha yako. Wewe ulikuwa ni mwombaji mzuri, ulikuwa ni mfungaji mzuri, ulikuwa ni mtumishi mzuri ambaye unaweza kuombea watu, unaweza kuombea mabinti, unaweza kuombea vijana, lakini sasa hivi hauwezi. Kwa nini? Kibali cha Mungu kimeondoka ndani yako. Pengine ulifanya dhambi, ile dhambi ikaondoa kibali cha Mungu. Nataka nikutie moyo, Mungu anaweza kukirejesha hicho kibali ambacho kilipotea. Na anaweza kukirejesha kwa njia gani? Chukua hatua ya imani, nenda mbele za Mungu, omba, lipa gharama ya kuomba, lipa gharama ya kuomba. Maandiko yanatuambia mambo haya hayawezekaniki pasipo kufunga na kuomba. Jinyime, nenda mbele za Mungu, mlilie Mungu, mwambie Mungu, nimekuja hapa, ninaomba unirejeshe kila kilichopotea kwenye maisha yangu. Mungu wetu ni mwingi wa huruma, atakurejeshea. Atakurejeshea vile vilivyopotea, atakurejeshea. Tukasome kwenye Isaya, ngoja nikuonyeshe kitu hapo kwenye kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Isaya 1 na ule mstari wa 18, nikuonyeshe kitu hapo. Isaya 1 na ule mstari wa 18 mpaka 20, Biblia inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaya anatuambia haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe. Umefanya dhambi gani mpendwa? Pengine ipo dhambi ya siri umefanya ikakuondolea kibali. Mungu anasema njooni tusemezane. Nena mbele za Mungu, semezana na Mungu, mwambie Mungu, nimerudi kwako, ninaomba unirejeshe kibali ambacho kilipotea. Mwambie Mungu nirejeshe. Toba ya kweli inarejesha kibali. Unapoamua kufanya toba ya kweli, Mungu anakurejeshea. Mungu anakurejeshea. Na niko mahali hapa mchana wa leo kukuambia Mungu anaenda kukurejeshea kila ambacho kilipotea kwenye maisha yako. Iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni watoto, iwe ni elimu, Mungu anaenda kukirejeshea. Yamkini tu umeamua kufanya toba ya kweli, umejua mahali ambapo ulianguka na ukaamua kumrudia Mungu. Maana anatuambia hapa, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Haijalishi umefanya dhambi gani, haijalishi unajiona umefanya dhambi kubwa sana, Mungu ataifanya kuwa nyeupe hiyo dhambi na atakusamehe, na akikusamehe atakurejeshea kibali ambacho kilipotea hata kwenye familia yako. Wakati huu nitaenda kupokea simu. Piga tu simu yako kwenye nambari ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako. Nitapokea simu, nitakuombea. Wewe ulipoteza kibali kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, piga tu simu yako wakati huu nami nitapokea, nitakuombea. Neema ya Mungu itakurejeshea kibali ambacho kilipotea. Kwa toba na rehema Mungu anaturejeshea vile ambavyo vilipotea. Mungu anaturejeshea vile ambavyo tulivipoteza. Tunaporudi kwake kwa toba, maandiko yanatuambia anarejesha. Kwa hiyo piga simu yako na mimi nitapokea wakati huu. Kwenye laini ya simu, halo. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Manyara huku mpakani mwa Singida huku.
Ndio, kutoka Manyara, karibu.
Asante, naomba tatie huduma ya maombezi.
Ndio. Nikuombee nini?
Yes.
Halo?
Nakusikia.
Nasema nikuombee nini?
Kuhusiana na biashara.
Sawa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninamwachilia mtumishi wako mikononi mwako. Ninaomba neema juu ya biashara yake, ninaomba kibali juu ya biashara yake katika jina la Yesu. Ninatamka kibali juu yake, ninatamka neema ya kuinuliwa zaidi ya hapo kwenye biashara yake katika jina la Yesu Kristo. Ninavua kila giza lililopo kwenye biashara yake, ninaweka nuru na nyota ya Yesu ikaangaze hapo katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina, ubarikiwe. Endelea kupiga simu yako na mimi nitapokea wakati huu, nitakuombea na Mungu atakubariki. Kwenye laini ya simu, halo. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo,
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Halo.
napiga simu kutoka Mwanza.
Ndio, kutoka Mwanza. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Mi naomba, nashukuru kwanza kwa somo lako zuri,
Amina.
maana watu wengi tumepoteza vibali bila kujua.
Ndio.
Sasa naomba uniombee kibali ndani ya ndoa yangu pamoja na kwenye biashara.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Ana Grace Simoni.
Amina. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninamsogeza Ana Grace mikononi mwako, nikiomba kibali na neema juu ya familia yake, nikitamka kibali juu ya ndoa yake katika jina la Yesu. Yamkini alipoteza kibali pasipo kujua, nami Mungu ninakirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kibali kwenye ndoa yako kuanzia sasa, pokea kibali kwenye familia yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa na useme amen. Amina. Na Grace, ubarikiwe sana.
Amina mama, wewe ubarikiwe pia.
Amen. Kwenye laini ya simu, halo. Kwenye laini ya simu, halo. Halo. Mpenzi mtazamaji, endelea tu kupiga simu yako, nitapokea wakati huu na nitaomba na wewe, usiogope. Unapopiga simu inakata, ni mtandao, endelea kupiga zaidi na zaidi na mimi nitapokea. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Halo.
Unapopiga simu yako jaribu kupunguza sauti ya TV yako ili tuweze kusikilizana vizuri, kwa sababu ukipiga sauti ikiwa juu sitakusikia vizuri na nitashindwa kuomba na wewe. Kwenye laini ya simu, halo. Kwenye laini ya simu, mtandao unasumbua, usiogope, endelea tu kupiga simu yako na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kupokea. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Unapiga kutoka Emmanuel kutoka Arusha.
Kutoka Arusha, Moshi, karibu.
Moshi. Naomba kibali mbele za Mungu nipate kuomba kumjua Mungu.
Ndio. Ndio. Amina, amina. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Amina, tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninamwachilia Emanueli mikononi mwako. Ameomba kibali cha kukujua, cha kukufahamu, cha kukutumikia. Nami kama mtumishi wako na mtumwa wako ninatamka kibali juu yake. Ninatamka neema ya kuinuliwa zaidi ya hapo. Ninatamka neema ya kukujua wewe zaidi ya hapo katika jina la Yesu. Pokea kibali sawasawa na imani yako katika jina la Yesu. Ukamjue Mungu na ukamtumikie kwa nguvu zako, ni katika jina la Yesu, na useme amen.
Amina. Emanuel, ubarikiwe.
Amin, nabarikiwa na wewe.
Amen. Endelea kupiga simu yako tu, usiogope, nitapokea na tutaomba. Kwenye laini ya simu, halo.
Hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa napiga simu kutoka Mbeya.
Kutokea Mbeya, karibu.
Asante. Mimi nimetamani kuombe kibali kwa ajili ya Mungu na pia kibali kwa ajili ya biashara zangu.
Amina, amina. Unaitwa nani?
Naitwa Amosi.
Amosi.
Ndio.
Amina, tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninamwachilia Amosi mikononi mwako, kama alivyoomba kibali kwenye biashara, kibali kwenye familia yake, nami ninatamka kama uthibitisho kwenye maisha yake. Pokea kibali katika jina la Yesu, kibali cha kimungu, kile kibali ambacho alikipewa Esther akimwendea mfalme ndicho kipokee katika jina la Yesu. Imekuwa na useme amen. Amina. Amosi, ubarikiwe sana.
Nabarikiwe pia, nashukuru sana.
Amen. Endelea tu kupiga simu yako na mimi niko hapa, nitapokea na nitakuombea. Kwenye laini ya simu, halo. Endelea tu kupiga, usiogope. Kwenye laini ya simu, halo. Halo. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Amina, ninaitwa Patricia.
Ndiyo, karibu.
Mimi nataka kibali cha kazi na mtoto wangu anateseka, hamna kazi.
Kibali kwenye sawa, nitamwombea kibali. Anaitwa nani?
Devi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninamwachilia Devi mikononi mwako, nikitamka kibali juu ya vyeti vyake, nikitamka kibali Mungu atakapoenda kuomba kazi sehemu yoyote, ukampe kibali. Mungu, ninatamka neema ya kibali juu yake, ninatamka kibali kikaambatane na yeye atakapokanyaga mahali popote. Mungu ukampe kibali, ukampe kibali akaweze kupata kazi katika jina la Yesu. Ninamwachilia hata mama yake mikononi mwako, nikitamka kibali kwenye biashara, kwenye kazi za mikono yake. Yesu kambariki zaidi sana, ukampe kibali, ni katika jina la Yesu. Ninaondoa kila giza, ninaondoa kila ukuta, kila uovu ambao ulisababisha kibali kisiambatane nao, ninauondoa huo uovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na useme amen.
Amen.
Amina, ubarikiwe sana. Amina, endelea kupiga simu yako nami nitapokea na tutaomba. Usiogope, piga tu simu yako, tutaomba wote kwa pamoja. Kwenye laini ya simu, halo. Mtandao unasumbua, ukiona mtandao unasumbua usikate tamaa, piga simu zaidi na zaidi na tutaomba. Usisahau kusoma kitabu cha Isaya 1:18. Toba ya kweli inarejesha kibali. Ili Mungu akurejeshe kibali, hakikisha unarudi magotini pake kwa machozi ukimwomba toba na rehema. Atakapokusamehe atarejesha kibali ambacho kilipotea. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo,
Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Mary.
Karibu Mary.
Niko hapa Dar es Salaam.
Ndio, kutokea Dar es Salaam. Mary, unahitaji ni kuombee nini?
Nahitaji kuombea mama yangu.
Tumwombee mama. Anaitwa nani?
Anaitwa Karaujiwa, anasumbuliwa na pombe.
Sawa, ngoja tumwombee. Baba, katika jina la Yesu ninamsogeza Karangira mikononi mwako, nikiomba neema ya uzima juu yake, nikiomba neema ya kuacha kiu ya pombe, ninaikausha katika jina la Yesu. Kila kiu ambayo inampelekea kuwa mlevi ninaikausha katika jina la Yesu. Ninatamka ufufuo na uzima ndani yake katika jina la Yesu. Hiyo kiu ninaikausha na kunyamazisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa atasikia kiu ya kumjua Mungu, atasikia kiu ya kusoma neno la Mungu, atasikia kiu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Na useme amen.
Amen.
Amina, ubarikiwe, atapona na atakuwa mzima na atamtumikia Mungu.
Asante, amina.
Amina, ubarikiwe. Okay, mpenzi mtazamaji, endelea kupiga simu yako. Nimebakiza dakika chache sana niweze kumaliza kipindi hichi, ila nitapokea simu tatu za mwisho. Endelea kupiga tu simu yako kwenye laini ya simu. Halo, halo,
Halo.
karibu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga
Kutoka wapi?
simu kutoka Moshi Kilimanjaro, naitwa Fremont Daudi. Moshi, Moshi.
Karibu sana, karibu kutokea Moshi, Fremont. Karibu.
Na shida, mke wangu amepata ajali jana Morogoro, amepata ajali.
Ndiyo, tumwombee uzima.
Nilitaka muombee ili apate nafuu.
Sawa, tuombe. Anaitwa nani?
Anaitwa Helena.
Baba, katika jina la Yesu ninamwachilia Helena mikononi mwako nikitamka uzima na afya katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti ninaifunga kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mauti haitampata Helena mahali popote aliposikia sauti ya Bwana. Ninakuita uamke na uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninatangaza ukawe mzima, ninatangaza ukapokea uzima kwenye mifupa yako, pokea uzima kwenye viungo vilivyovunjika, pokea uzima katika jina la Yesu. Umekuwa mzima na useme amen. Amina, amina, ubarikiwe sana. Amekuwa mzima kuanzia sasa.
Asante, asante sana mtumishi.
Amen, ubarikiwe. Endelea kupiga simu yako, simu zimekuwa nyingi sana, nitapokea hapa na tutaomba. Usiogope unapoona unapiga simu kunakuwa na changamoto, usiogope, endelea kupiga zaidi na zaidi, nitapokea na tutaomba. Kwenye laini ya simu, halo. Halo. Kwenye laini ya salama.
Habari,
Bwana Yesu asifiwe.
naitwa Priska Edwin.
Ndio Priska, karibu. Ametoka hewani, naona mtandao unasumbua. Endelea tu kupiga simu yako, nina dakika 5 niweze kumaliza kipindi hichi. Kwa hiyo ukipata neema nikapokea simu yako, basi itakuwa ni upendeleo, itakuwa pia nacho ni kibali cha Bwana. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Vumilia.
Naongea na nani?
Unaongea na Vumilia kutoka Mbande Kongwa.
Vumilia, karibu kutokea Mbande, karibu.
Asante, mi changamoto yangu tu mume wangu anakunywa pombe, kelele nyumbani haziishi. Naomba.
Anaitwa nani mume wako?
Anaitwa Mesha Kimbe. Anaitwa Mesha Kimbe.
Sawa. Sawa, ngoja tumwombee Meshaki na Mungu atamsaidia, ataacha pombe. Baba, katika jina la Yesu ninamleta Meshaki mikononi mwako nikitamka neema na nguvu ya uvuvio upya ndani yake. Kila kiu ya pombe iliyoko ndani yake ninaikausha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kiu na hamu ya kunywa pombe ninaikausha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ninatamka neema ya upya, ninatamka neema ya kuanza upya mahali popote pale alipo. Hiyo kiu ninaikata katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, na useme amen. Amina, mtumishi ubarikiwe.
Amina.
Amen. Amina, nimebakiza dakika chache, endelea tukupiga simu, nitapokea hapa na tutaomba. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo?
Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ivan Stefana kutoka Arusha.
Ndio, Ivani kutokea Arusha, karibu.
Nataka uniombee nifaulu kwenye mtihani yangu.
Sawa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninamwachilia Ivani mikononi mwako kama alivyoomba Bwana, akili ikawe njema katika masomo yake. Yesu ukaufungua ufahamu wake, kama ulivyosema msiache elimu iende zake, ndivyo nami ninatamka neema ikawe juu ya maisha yake Bwana, ukamfanye kuwa kichwa na sio mkia daima, katika jina la Yesu. Ninamtenga na kila uharibifu, ninamtenga na kila magrupu mabaya shuleni, bali akawe na akili njema kwenye masomo yake, ni katika jina la Yesu Kristo, na useme amen.
Amen.
Amina. Ivani, ubarikiwe.
Karibu Arusha.
Amina, asante sana, tutakuja. Amen. Amina, naenda kupokea simu za mwisho kabisa kabisa kabisa. Muda wangu umeniishia na ninakaribia kumaliza kipindi hichi. Kimekuwa cha baraka sana. Nina imani kuanzia siku ya leo maisha yako yatakuwa mapya. Nina imani kuanzia sasa watu watakushangaa vile ambavyo utabadilisha mtazamo wa maisha yako. Amua kumrejea Mungu na kurekebisha mahali ambapo ulikosea na kuanguka, ili uweze kurejesha kibali ambacho kilipotea kwenye maisha yako. Kwenye laini ya simu, halo. Halo. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka
Kutoka wapi? Halo.
Musoma.
Kutokea Musoma, karibu.
Mamangu anasema kiuno kinamuuma sana, naomba umuombee.
Sawa, ngoja tumwombee. Baba, katika jina la Yesu ninatamka uzima juu ya mama huyo. Mahali popote pale anaposikia maumivu kwenye kiuno, ninatiisha mamlaka akapokea uzima na afya kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sawa sawa na imani yake ndivyo atakavyopokea, ni katika jina la Yesu, na useme amen. Amina. Amina. Mpenzi mtazamaji, ubarikiwe sana sana. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hichi cha Prayer Zone. Ninajua mwanzo na mwisho wa kipindi hichi ndipo mwanzo wa vipindi vingine vilivyo bora na vizuri zaidi. Ngoja nikapokee simu ya mwisho kwenye laini ya simu. Halo.
Halo,
Karibu, naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
napiga simu kutoka Mwanza.
Karibu.
Asante, naitwa Lydia, nilikuwa na shida ya maombi, naomba niombee familia yangu ipate neema ya wokovu.
Sawa Lydia, nitakuombea hapa kwa sababu pia muda wangu umeisha. Unaweza ukanipigia simu baada hata ya kipindi hichi pia tukaomba vizuri.
Sawa.
Amina. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea Lydia kama alivyoomba juu ya familia yake. Ameomba familia yake ipate neema ya wokovu. Nami ninatamka neema ya wokovu kuanzia baba, mama na ndugu wote wakapokea wokovu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Imekuwa na useme amen.
Amen.
Amina, ubarikiwe. Ulikuwa na mimi Pastor Happy Yuda. Ulikuwa na mimi Pastor Happy Yuda kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho. Ninatumaini maisha yako yataenda kuwa mapya kuanzia sasa. Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Shalom shalom. Ubarikiwe.